بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1439, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafiyya Sheikh Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari hafidhahu Allah Ta'ala. Tulianza katika vikao vilivyopita النقطة الخامسة فضل اتباع السلف والسلفية، فضل ya kuwafuata wale wema waliotangulia. Tukataja fadhail alizoziorodhesha Sheikh al-Bukhari hafidhahullah, tukafikia katika sehemu ambayo ametaja tambih muhimu sana. Ni muhimu sana tambih kama hii ieleweke, haswa kwetu sisi wanafunzi. Qala lakin hahuna tanbihun likulli nabihin, hapa kuna tambih kwa kila mwenye kutanabahi awe atatanabahi na ili jambo litakalotajwa hapa, sababu ni muhimu. Watadhkirun wadhikra tanfa'u almu'minin, na ni ukumbusho huu, kwani ukumbusho huwafaa waumini. Wanaofaidika wanapokumbushwa ni waumini. Laysa kullu man idda'a as-salafiyya sadiqun fi da'wahu, sio kila anayedai kuwa yeye awafuata masahaba na wale wema waliotangulia kuwa ni mkweli katika madai yake. Sio kila mmoja anayesema hivyo ni mkweli. وهذا أيها الأحبة ليس من التحجير، كلا والله. Na tukizungumza jambo hili ayuha alahibba, hatukusudii kujifunga kuwa hili jambo ni la watu fulani peke yao, la, wala sio makusudio hayo kama wanavyodai baadhi ya watu. Bal la budda min albayinat ala hadhihi ad-da'wa, unapodai jambo ni lazima ubainishe ama za madai yako kuwa ni mkweli katika yale unayoyadai. Min al-amal bima tadullu alayhi hadhihi al-kalimatu al-azimatu ash-sharifa, mwanzo vitendo vyako uwe utatendea kazi kule inakotuelekeza hii kalima adhimu. Manake ukisema mimi nawafuata wale wema waliotangulia, nafuata njia ya masahaba, pia uonyeshe katika matendo yako kuwa wafuata kweli namna walivyokuwa masahaba. Na katika yale ambayo hii da'wa yatuelekeza, sema min luzumi aljaddati sawiya, kulazimiana na njia iliyonyooka, njia ya sawa. إذ نقرأ ونسمع من ينتسب إلى السلفية زورا وبهتانا وهو على النقيض منها طريقة ومنهجا أصولا وفروعا. Sema tusoma Na kusikia wanaojinasibisha na salafia kwa uongo na uzushi, sababu ukiwaangalia hali yao na njia yao na manhaj, mfumo wanaofuata uko kinyume, misingi walionayo ni tofauti, hata katika furua wako mbali kabisa na mafunzo ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min alajaibi إطلاقات بعض الأفاكين جملة من الأسماء المضللة المشوهة لهذا الاسم الشريف. Katika mambo ya ajabu, baadhi ya wazushi waongo utawaona wataja jumla ya majina yanayopoteza watu na kuharibu sifa ya hili jina tukufu. Akataja mfano mithl as-salafiyatu al-jihadiyya. Wako watu wamezuka wakajiita salafia al-jihadiyya, hawa ni khawarij, lakini walivyoona kuwa watu wameanza kufahamu kuwa hii ndiyo njia ya haki, wakajinasibisha nayo. Na wengine wasema wasalafiyatul ilmiya waljamaatu salafia lid'awati walqital, jamaa ya salafia ya da'wa na vita, da'wa na vita. Sasa hawa wakaharibu, wakawafanya watu waelewe vibaya hii nisba tukufu. Wahalumma jarra fi insiyaqi au fi insiyaq khalfa rasmi ahli al-ahwa'i wal-bid'a hadwa al-qudhati bil-qudha, na mengineo mengi yanayofuata majina haya katika kufuata njia nyuma ya watu wa bid'a, nyayo kwa nyayo wafuata nyuma. Qala al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah, maneno mazuri ya al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, sema: ya ibn Adam, ewe mwanadamu, la taghtarra biqawli man yaqulu al-mar'u ma'a man ahabba, usighurike na kauli ya yule anayesema kuwa mtu yuko pamoja na yule anayempenda. Katika hashia Sheikh Abdullah al-Bukhari yasema hadha juz'un min hadithin muttafaqin alayhi, almar'u ma'a man ahabba ni sehemu katika hadithi iliyo katika Bukhari na Muslim. Lakini baadhi an-nas yahtaju bihi, sema lakini kuna baadhi ya watu hutoa hoja na hadithi hii, wa huwa mukhalifun li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi, lakini ukimtizama yeye amkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake na vitendo vyake. Bal wa i'tiqadihi in fattashta, bali mpaka katika itikadi yake lau kama utafanya uchunguzi. Hadha huwa muradu al-Imam al-Hasan rahimahullah, na haya ndiyo makusudio al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala. Wala hakumkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akusudia hawa wanaotoa hoja hii hadithi hali ya kuwa wako kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La taghtarra biqawli man yaqul almar'u ma'a man ahabba, inna man ahabba qauman ittaba'a atharahum, anayewapenda watu kweli hufuata njia zao. Walan talhaqa bil abrari hatta tattabi'a atharahum, na huwezi kuwa pamoja na wema mpaka ufuate njia zao. Watakhudha bihadihim, na uchukue miongozo yao. Wataqtadia bisunnatihim, na uige njia zao. Watusbiha watumsiya wa anta ala minhajihim, usubuhi ya kufikia na jioni yaingia ukiwa katika nini? Mfumo wao. Harisan ala an takuna minhum, uwe unapupa kuwa katika wao. Fatasluka sabilahum wa ta'khudha tariqahum, kafuata njia yao, kaichukulia njia yao ndiyo njia yako kaifuata.
Wa in kunta muqassiran fil amal, hata kama una upungufu katika amali, fa inna milaka al-amri an takuna ala istiqama. La muhimu zaidi ambalo ndio maregeleo ya yote, uwe katika njia hii iliyonyooka, hata kama una upungufu. Tutaona baadhi ya watu wafanye istiza, wewe kama masahaba, wewe wajua masahaba wewe. Hatukusema kuwa tuko sawa na wao katika amal, la, twajaribu kuwa katika njia yao hata kama tuna upungufu katika amali, lakini muhimu uwe katika njia ya masahaba, ujaribu kadri ya vile unavyoweza. Kisha akasema, ama raaita alyahuda wan-nasara wa ahla al-ahwa al-murdiya yuhibbuna anbiya'ahum. Je, huoni wewe mayahudi na manasara na ahli al-ahwa, watu wa bid'a wanaofuata matamanio ya nafsi yenye kuwaporomosha katika balaya, yuhibbuna anbiya'ahum, wao pia huwapenda mitume wao. Ama tad'i al-yahud wan-nasara kadhalika wa ahli al-ahwa, je, mayahudi na manasara hawayadai haya na watu wa bid'a? Walaysu ma'ahum, lakini ukweli wa mambo hawako pamoja na mitume wao. Liannahum khalafuhum fil qawli wal amal, kwa sababu wamewakhalifu katika matamshi na vitendo. Wasalaku ghaira tariqihim, wakachukua njia isiyokuwa njia yao. Fasara mawriduhum an-nar, na'udhu billahi min dhalika, ikawa makazi yao na marejeleo yao ni katika moto, wal'iyadhu billah, wa na'udhu billahi min dhalika. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله، إمام ابن القيم رحمه الله تعالى katika kulieleza ili akasema, lamma kathura almuddauna lilmahabba, walipokuwa ni wengi wale wanaodai kupenda, wengine mpaka utungana nyimbo, na mtakuja kuzisikia karibuni. Fikiri bado wiki watu watapiga zefi, sio? Leo wiki moja, leo tarehe 24, sio? Bado kama wiki kutakuja na zefi, na watu wataimba wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataimba vizuri sana kuwa wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lamma kathura almuddauna lilmahabba, walipokuwa wengi wadai mahabba, tulibu bilbayinati ala sihhati ad-da'wa, wakatakwa walete alama na dalili ya kusihi madai yao. Falau yu'ta an-nasu bida'wahum ladda'a al-khaliyu hurqata ash-shaji. Na hii ni methali, lau kama kila mmoja atapewa kwa madai yake, basi angedai asiyekuwa na huzuni wala dhiki kuwa na yeye asikia utungu anaosikia yule mwenye huzuni na dhiki. Angedai huzuni wa mwenzake kwa yeye pia yumo, mimi pia ninachomeka, ninaumia mimi, wala hana lolote linalomsumbua kitu. Bimaana watu wangelikuwa wadai haki za wenzao. Fatanawaa almuddauna fi shuhud, wale wanaodai wakawa ni wengi, aina nyingi katika mashahidi, wengi wadai. Faqila, wakaambiwa, la tuqbalu hadhihi ad-da'watu illa bibayinah, madai yenu haya mnaodai hayakubaliwi isipokuwa kwa alama na dalili ya kuweka wazi mnaoyadai. Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha aya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi nifuateni. Mtume salama ambie waambie nifuateni mimi, Allah atawapenda. Fataakhara alkhalqu kulluhum, viumbe wote walivyosikia haya maneno wakarudi nyuma. Wathabata atba'u alhabibi alayhi salatu wassalam fi af'alihi wa aqwalihi wa akhlaqihi, Waliobakia na kuwa imara ni wafuasi wa kipenzi chao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitendo vyao, matamshi yao na tabia zao, hawa wakabakia. Kwa hivyo yeyote anayedai kumpenda yule anayempenda, mizani ni kuwa je, wamfuata unayempenda au la? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ungelikuwa ni mkweli ungelimpenda huyo, ungelimfuata huyo unayedai wampenda. قال وقال الإمام أبو المظفر السمعاني رحمه الله تعالى فيما نقله عنه الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى في صون المنطق. الإمام أبو المظفر السمعاني رحمه الله katika maneno aliyonukuu kutoka kwake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala sema: inna umirna bilittiba'i wa nudibna ilayhi, hakika sisi tumeamrishwa kumfuata Mtume sallam, tukahimizwa juu ya hilo. Wanuhina 'anil ibtida'i wazujirna anhu, na tukakatazwa kutokamana na kuzua na tukakemewa juu ya hilo, katazwa vibaya sana. Wa shi'aru ahli sunna, alama ya ahli sunna, ittiba'uhum lis-salaf as-salih, kuwafuata wao wale wema waliotangulia. Watarkuhum likulli ma huwa mubtada'un muhdathun, na kuacha kwao kila ambacho kimezuliwa, kila kilichozuliwa wao wakiwacha na kujiweka mbali nacho. Idhan laysa kullu man rafa'a ash-shi'ara kana sadiqan, sio kila ambaye atashika shi'ar atainua kama bendera hivi ni mkweli katika hilo. Si hapa tumeona mpaka ofisi pia zikaandikwa da'wa salafia, wala sio wa kweli katika haya, wako mbali kabisa na manhaji ya Ahlus Sunna, si wa kweli. Lakini mpaka mabango pia wakaweka na maofisi na nini, ikawa nchama chaitwa da'watu salafia, na si wa kweli katika madai hayo. Haya ni mambo ambayo tuyaona. Sasa baadhi ya wale wasiofahamu hughurika na shiarat kama hizi, wakaona kuwa wamefika. Kama yule mmoja ambaye amevuma kwa siku mbili kisha akaanguka hapo hapo. Msicheze na kukhalifu sunna nyinyi. Kuna mmoja alivuma siku mbili, hata sijui yuko wapi, fujo fujo tu hapo, jifanya Mwingereza sana, alikuwa akifuatana na hao hawa da'wa salafia, kelele za siku mbili, mara tu ghafla kaporomoka, hata sijui kaenda wapi. Mbona nyinyi mwataka kutufunga kuwa nyinyi tu, watu wengine hawamo? Hili jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, si la mtu yeyote mwingine, ni lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe ukadai kisichokuwa chako, ukadai jambo ambalo hulifuati, basi utaumbuka tu, utajulikana kuwa wewe haumo katika jambo hilo. Kwa hivyo si kila anayenyanyua bendera na kusema kuwa mimi niko katika manhaji ya salafu salih, mimi ni katika ahlus sunna, basi ni katika wao. قال الإمام ابن تيمية رحمه الله: ونحن لا نعني بأهل الحديث المقتصرين على سماعه أو كتابته أو روايته. Asema tukitaja ahlul hadith hatukusudii wale ambao ni wenye kusikiliza hadithi na kuziandika na kuzipokea, la, hatukusudii wale peke yao. Bal na'ni bihim kullu man kana ahaqqa bihifdhihi wa ma'rifatihi wa fahmihi dhahiran wa batinan wattibaihi batinan wa dhahiran. Bali tunachokusudia ni kila ambaye ana haki ya kuhifadhi hata kama hajahifadhi, na kufahamu na kuelewa hadithi za Mtume sallam katika dhahiri yake na ndani ya moyo wake, na mwenye kufuata ndani ya moyo wake na kwa dhahiri yake, ndiye anayekusudiwa Kutajwa ahlul hadith, kinachotizamwa ni matendo ya yule mtu, hata akiwa si katika wale wapokezi wa hadithi. Kiri liko wazi. Kiufupi, mizani ambayo itatuambia kuwa huyu kweli ni mtu wa sunna ni yeye kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama madai bila ya kufuata, kuwa na amali, basi madai hayo yatakuwa ni madai feki ya uongo ambayo hayana msingi wowote ndani yake. Allahu musta'an. Qala wash-shay'u bish-shay'i yudhkaru, aqulu insha Allah ta'ala. Kilichobakia kidogo tutakimalizia katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Nas'al Allah an yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.